Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bora unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na washiriki wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiweza kujiandaa na michezo hiyo inayofuata. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na sakata la mchezaji wa klabu ya Young African, hapa anazungumzia bwana Faisal Mtoto Fei na klabu yake ya Young African. Sasa baada ya hukumu kuweza kutolewa na shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi ya wachezaji pale TFF, ambapo shauri lilisema kwamba Fei Toto bado ni mchezaji wa klabu ya Young African na anatakiwa kuweza kurudi akakae, kama ni kuvunja mkataba akae na waajili wake, kama ni masuala ya kuendeleza soka basi pale Yanga ndio anatakiwa aweze kurudi. Lakini sasa Faisal akaweza kurudi tena kwa TFF, lakini akawa amerudi kwa mara nyingine akiweza kupeleka maombi ya kuweza kuvunja mkataba na klabu yake ya Young African. Maombi hayo yaliweza kupokelewa na sasa watu wakawa wanasubiri baada ya taarifa hiyo Yanga watakuja na taarifa ipi? Sasa Yanga wameweza kumjibu Fei Toto kuhusiana na hiko ambacho alichokifanya, na wakatoa taarifa inayosomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wao Feisal Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Faisal kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Faisal na kumjumuisha kwenye kikosi na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Faisal Abdalla na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho wa klabu inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Faisal Abdalla kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyo, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Unaona bana. Kwa hiyo Yanga wameamua kuweza kumweka mezani Faisal kwa mujibu wa barua yao hii ambavyo inavyoonyesha ni kwamba wako tayari, cha kwanza kabisa wako tayari kuweza kumuuza Faisal kuelekea kwa klabu yoyote ambayo itakayofika bei nadhani juu ya kile ambacho wanachokitaka Young African, basi watamnunua. Lakini aidha pia wameweza kuainisha katika barua yao kwamba kama Faisal akiweza kuhitaji kuweza kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa mujibu wa Na taratibu zao, basi yupo huru kabisa na wapo tayari kuweza kumuongeza mkataba, kumuongeza maslahi yani kwenye kile kifungu chao wanachodai kwamba mchezaji akifanya vizuri wanamuongeza. Kwa hiyo Feisal wapo tayari kuweza kufanya naye mazungumzo pia na wawakilishi wake, lakini kama endapo Feisal akifanya hivyo, basi tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kitakachojiri.